Nafahamu pengine kuna ripoti ambazo hukufanikiwa kuweza kuzipata kwa sababu ya weekend ambayo pengine mambo yalikuwa ni mengi zaidi. Nikutoe shaka basi ripoti zote unafanikiwa kuweza kuzipata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge tu kwa kusubscribe, baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Ripoti zote ninazo mimi hapa Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever, na kumegea sasa taarifa mbalimbali ambazo pengine hujafanikiwa kabisa kuweza kuzifahamu na zimekupita. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umemkatia rufaa kocha wake Mwinyi Zahera na kupinga kufungiwa kutokana na madai ya kutoa lugha ya chafu ya mbele ya bodi ya ligi. Bodi ya ligi ambayo ilimfungia kocha mkuu Mwinyi Zahera kuweza kutoitumikia timu yake kwa mechi tatu na kupigwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na kutokuwa nadhifu ama kutokuvaa mavazi ambayo ni nadhifu. Makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela amesema kuwa tayari wamesha kukata rufaa na wamepeleka barua ndani ya bodi ya ligi na shirikisho la soka, nazungumzia TFF, ili waweze kutoa maamuzi sahihi. Wacha ni nukuu kile ambacho kilisikika kikizungumzwa. Maamuzi mbalimbali ya TFF na bodi ya ligi hayapo sahihi. Kuna mambo mawili ambayo yamejitokeza ya kuweza kumfungia kocha wetu kutocheza mechi tatu na penati inayo aliyoipata ya kuweza kutakiwa kulipa shilingi 500,000 kutokana na madai ya kutokuvaa kwa unadhifu. Ukiangalia kanuni, swala la unadhifu linaangalia usafi, uvae nguo ambayo ni safi. Hivyo swala la kuvaa pensi ni la kawaida, kwani tumeweza kushuhudia wachezaji, waamuzi, hata wengine duniani kote, pensi na vazi ni vazi la kawaida. Hivyo tumeangalia kwa ujumla wake, tumeona kama klabu tumeweza kukosea wapi ama ni kipi ambacho tumeweza kukikosea. Akasema kwamba tunaiomba TFF wamuite mwalimu aweze kupata haki yake ya kusikilizwa kwa mujibu wa kanuni za TFF na sheria za nchi. Unapotaka kutoa hukumu lazima mwalimu asikilizwe, na kama kuna uongo ambao mwalimu ameuzungumza, basi uongozi tutakuwa tayari kuweza kukubaliana na TFF. Mwakalebela. Ripoti hizo ambazo tumeweza kuzipokea kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kwa hiyo rufaa tayari imeshakwisha kukatwa na wameandika barua kuweza kwenda kwa bodi ya ligi, lakini pia shirikisho la mpira kwa miguu naizungumzia TFF, ili kuweza kuhakikisha sasa mambo hayo yanawekwa vizuri ama swala hilo linaweza kushughulikiwa kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo pengine tusubirie kuona matokeo ambayo yatakuwa mazuri. Huenda kocha Mwinyi Zahera atafunguliwa ama adhabu yake pengine itapunguzwa ya michezo mitatu na pengine labda akasimamishwa mchezo mmoja ama miwili. Lolote linaweza kutokea. Cha msingi na cha muhimu kikubwa zaidi tuweze kusubiria kutoka kwenye mashirikisho ama kwenye shirikisho, lakini pia kutoka kwenye bodi ya ligi. Nitakupa ripoti hapa hapa kupitia Voice Kitaa TV. Una maoni ama una chochote ambacho ungependa kuweza kukishare na mimi, ni ruksa. Unaruhusiwa kuandika hapo chini, alafu mimi maoni yako yote nitayapitia na nitakuwa nayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Na hii ni kwa sababu issue ama swala la kocha mkuu Mwinyi Zahera ni jambo ambalo limezungumzwa sana ama limechukua nafasi kubwa sana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na baadhi ya watu pia wanajaribu kuweza kuzungumza kila mmoja kwa namna yake ambavyo anaona, lakini mwisho wa siku tusubirie maamuzi ya jumla. Karibu usubscribe na uingie kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati, na baada ya hapo unabonyeza tu alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa hizi kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu kila siku na kila wakati. Heshima na asante kwa ambaye unaiamini na bado unaifuatilia Voice Kitaa TV.
Wakati mwema.